Idi. Oh, pasi tamu kweli kweli ile, wanajaribu kuingia sasa vijana. Oh, Steven Say, mwamuzi anasema ni offside. Imepigwa kachori moja tamu mno, lakini Lanti wanasema ni offside. Steven Say Akre Morris
Ni jaribio ambalo kwenda kuanza Namungo. Tazama build up ambalo kwa imeanzia pembeni ikapenyezwa ile, na ukiangalia picha hizo za marejeo unaweza kuona kabisa wakati pasi inatolewa ile tayari Steven Say alikwisha zidi.
Sabilo Sixus. Sabilo anaangalia wapi anaweka pasi, ukwaju mtamu kweli kweli, lakini offside kwa mujibu wa line 2. Steven Say kwa nzuri kweli kweli pasi ile.
Na hii unaweza kusema ni zile korosho kutoka kule Ruangwa. Tazama pasi ambayo ilikuwa imewekwa na 6-2 Sabilo, aliweza kuangalia na picha za marejeo zinaonekana alikwisha otea. Steven Say ni mchezaji ambaye amekuwa na fiziki ya kutosha, lakini pia amekuwa na kasi toka wakati anacheza Singida United,
Nafasi sasa kwa Azam Football Club. Mimina cross ndani, goalkeeper ikasquare pasi nzuri, Faki Amis Rogers Gabriel anamimina Majalo ndani, Steven Say wewe, cross murua, lakini mwamuzi asema ni offside. Line 2 cheza pasi nzuri, Six Sabilo amua kuifinya ile, manake angeweka tu mambo yangekuwa si mambo. Hizo pasi nzuri sasa, Edward Charles Manyama anaamua kuingia mwenyewe. Edward Charles
na leo anaonekana build up akianzisha upande ule wa kushoto, bado anaonekana kuwa bora mno. Edward Charles Manyama
Idi sasa Kipagwile amefinya mtu Kipagwile anaingiza ndani kule, Steven Say, Steven Say anafoka kweli kweli. Sasa wanaliamsha dude wauaji wa kusini. Steven Say weka pasi tamu kweli kweli kama ice cream ya strawberry. Six Sabilo weka ndani kule, cheza goalkeeper, a good save, a good save. Afana Alek angekufa mtu pale, amejikontrol. Hii inaitwa tatu ya kichawi. Sigamasa anawekea sasa Sabilo, Sixtus Sabilo, Abdulhalim Humud, nafasi nzuri, eka urudisho ulikotoka, lakini offside.
anajaribu kupiga. Tazama mpira ambao alikuwa ameupiga, lakini possession ambao alikuwa amekaa wachezaji wa Namungo wawili tayari walikwisha jenga kibanda. Hii ni kuashiria kwamba walikwisha otea. Edi Kipagwile,
Edward Charles Manyama weka korosho tam, Steven Say na Stan. Sasa ni Sabilo, Sabilo angekufa mtu pale. Hey.
Sixtus Sabilo katika ubora wa hali ya juu sana. Tazama bunduki ambayo amekwenda kupiga. Alimcheza pia David Kisu, alisafiri na akaruka, lakini wapi, mpira hata hivyo umekwenda nje, off target. Jaribio ambalo anajaribu kufanya, tazama akiwa kama analalama Sixtus Sabilo,
Sasa ni vijana wa Namungo, Sigamasa wa Steve, kuna nafasi pale, mpe mtu nafasi kaka. Mpe mtu nafasi ya kufunga bana, namna gani?
kama alikuwa analalama Steven Say. Tazama Nziga Masabo Steve alipenyeza ile pasi ya mwisho kwa Steven Say, lakini ilikuwa na kasi mno kiasi ambacho anapoteza nafasi katika kutengeneza nini ambacho alikuwa anahitaji ni kutoa pasi maridadi kwenda kwa Steven Say ambaye bila shaka alikwenda kumalizia tu kwa David Kisu.
Wadada
Burudani ambayo imetulia.
bana, mtu kauza, lakini shughuli imekuwa si mchezo. Sixtus Sabilo mchezaji, yani kiungo bora chipukizi. Nafasi hiyo sasa, Steven Say amemfinya mtu kalamba nyasi. Huyu Say ni mtu dume kweli kweli, kichwa weka pasi tamu kweli kweli. Boko lile sasa, sio boko wa Simba au wa zamani wa Azam. Imekataa kusikia boko, manake mtu kafanya kosa. Abedi Athmani sasa, mtu kafa. Oh!
Amecheza vizuri sana Benedict Haule. Kuna mtu pale kifo chepesi.
Alikwenda kufinywa Emmanuel Charles na mpira mmoja mzuri sana amepiga Abedi Athumani.
Kaambia we usije hapa.
Alikwenda kudai mlinda mlango Benedict Haule.
Nafasi nzuri sasa Jamal Isa. Oh, acrobatic kick.
Nenda hiyo hapo, tazama, ilikwenda kumpiga mlinda amini mchezaji Novatus Dismas kwenye tumbo kabla shambulizi la Namungo halijafa kutokana na kile ambacho amekifanya Benedict Haule. Jamal Isa katika ubora hali ya juu, shuti mbali inakwenda kumbabatiza Novatus Dismas. Ilikuwa ni miongoni mwa nafasi nzuri sana kwa Namungo.
Abdul Halim Humud katikati kumekuwa kugumu sana kwa Humud Abdul Halim. Jaribu kuingia sasa Hashim Manyanya. Nafasi nzuri sasa Lucas ampindua. Oh, Lucas akapindua mtu akapinduka pindu. Haule amepata moto. Jasho linamtoka vipi?